Subiriwa sana kwa hamu kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania ni kolabo ya msanii Harmonize Konde Boy, bosi kutokea lebo ya Konde Music Worldwide, akiwa amemshirikisha msanii Chris Brown au Breezy all the way kutokea huko nchini Marekani. Bana, kama wewe bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, cha kufanya gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama kengele itakayojitokeza, na hapo utakuwa umeturn on notification. Na jina langu naitwa Christyboy_ATZ. Na kama nilivyokusanua before ya kwamba kolabo ambayo mashabiki wa Konde Music Worldwide wameisubiria kwa hamu ni kolabo ya msanii Harmonize wa Mwandani akimshirikisha msanii Chris Brown all the way kutokea huko nchini Marekani. Na bana, taarifa hizo zimetolewa na mshikaji wake kabisa na msanii Harmonize maarufu kama msanii Hbaba kutokea kipande cha Rockstyle jijini Mwanza. Unafahamu ya kwamba Harmonize pamoja na msanii Hbaba wamekuwa ni watu ambao ni washikaji sana, hata kwenye ngoma mpya ya mtu mzima Harmonize maarufu kama Attitude. Bana, humo ndani mtu mzima Harmonize amempa shavu au amempa tagi msanii Hbaba, lakini pia ni ngoma ambayo Harmonize humo ndani amemshirikisha msanii Awilo Longomba au mkongwe Awilo Longomba all the way kutokea huko nchini DRC Congo. Na baada ya ngoma hiyo kutoka na kufanya poa sana kwenye zile digital platform mbalimbali za kuuzia muziki duniani, lakini pia kuwa trending kwenye nchi mbalimbali kwa hapa East Africa na nje ya mipaka ya Tanzania. Of course, mtu mzima Hbaba alifanya interview kupitia pale Bongo Touch, na kipindi ambapo Hbaba anafanya interview pale Bongo Touch, of course alizungumzia vitu vingi sana ambavyo mimi sitopenda sana nikufafanulia hapa, isipokuwa tu tutazungumzia issue ya Hbaba kutusanua kwamba kuna collab ambayo itatoka kati ya Harmonize featuring Chris Brown. Na mtu mzima Hbaba ameweka wazi ya kwamba at this time wako wanaendelea na mazungumzo, akimaanisha Harmonize yupo anaendelea kuchat na msanii Chris Brown all the way kutokea huko nchini Marekani, akimconvince waweze kufanya ngoma. Bana, hiyo ndo siri ambayo msanii Hbaba ametusanua sisi mashabiki ambao tumekuwa tukifuatilia kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava the ambavyo kina movo. So ameweka wazi ya kwamba ikiwezekana, kama mambo yataenda vile ambavyo wao wanatarajia, tukae mkao wa kula kusubiria goma jipya au mkwaju mpya wa mtu mzima Konde Boy maarufu kama Harmonize, humo ndani ikisikika sauti ya msanii Chris Brown, au sio? Lakini pia ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu Harmonize amekuwa ni mshikaji ambaye amekuwa na connection na baadhi ya wasanii kutokea huko nchini Nigeria. Kama utakumbuka, amekuwa na ushikaji na msanii kama Burna Boy, lakini pia amekuwa na ushikaji na msanii kama Wizkid, lakini pia kuna wasanii kama wapo wasanii wengi kama kuna Naira Marley na kuna wasanii wengi wengi tu ambao msanii Harmonize kutokea nchi za magharibi amekuwa na ushikaji nao. So yawezekana kile ambacho msanii Hbaba ametusanua kuhusiana na Harmonize kuonekana this time ana mazungumzo na mtu mzima Chris Brown, huenda yakatiki kama jinsi ambavyo wao wanatarajia, na huenda msanii Harmonize akawa amepata connection kutokea kwa baadhi ya wasanii ambao wanapatikana kule nchini Nigeria, kwa sababu wasanii kutokea huko nchini Nigeria ndio wasanii ambao wamekuwa na ushikaji sana na wasanii kutokea huko nchini Marekani, kwa sababu wao mziki wao umeshapenya kule nchini Marekani kulinganisha na muziki wa baadhi ya wasanii ambao wanapatikana kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Ni wasanii wachache ambao ngoma zao zinapigwa kule nchini Marekani, na kila mara kwa mara wamekuwa wakitajwa wasanii wale wale ambao wanafanya vizuri hapa nchini Tanzania. Wamekuwa wakitaja msanii kama Diamond Platnumz kwamba ngoma zake zinachezwa kule nchini Marekani, msanii kama Alikiba ngoma zake zinachezwa kule nchini Marekani, lakini pia tuna msanii kama Harmonize, msanii kama Rayvanny. So ni baadhi ya wasanii wachache ambao ngoma zao zimetoboa kimataifa. Na kama nilivyokuambia, Harmonize amekuwa na ushikaji sana na baadhi ya wasanii kutokea nchi za magharibi, na huenda hichi ambacho Hbaba ametusanua kikawa kina ukweli wowote. Na Hbaba amefunguka hayo tu ni baada ya kuonekana Harmonize this time anakuja kwa kasi, na lile chupa la Attitude lilipoonekana limefanya maajabu, na ndio maana Hbaba akaamua kutuibia siri ya kwamba kuna makubwa mengi ambayo yanakuja kutoka kwa mtu mzima Harmonize aka Konde Boy, bosi kutokea lebo ya Konde Music Worldwide. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Harmonize bana, kaeni mkao wa kula kusubiria makubwa kutoka kwa mtu mzima Konde Boy mjeshi. Lakini pia kama utakumbuka mtu mzima Harmonize this time yuko mbioni kurelease albamu yake mpya na pia itatoka mwaka huu wa 2021. So tukae mkao kula kusubiria katika ujio wa albamu mpya mtu mzima Konde Boy mjeshi. Kutakuwa kuna hiyo collab ambayo mtu mzima Hbaba ametusanua kwamba kuna collab kati yake na msanii Chris Breezy all the way kutokea nchini Marekani, ama vipi? Tukae mkao kula kusubiria. Lakini bila shaka humo ndani kutakuwa kuna collab na wasanii wengine kutokea nchini Nigeria. Unafahamu ya kwamba Harmonize of course hata mwaka jana alikuwa kule nchini Ghana, alipiga kambi kule na alikuwa na baadhi ya wasanii kama kuna Sarkodie, alikuwepo kuna msanii kama Wizkid, alikuwepo Davido kule, alikuwepo msanii kama Burna Boy na wasanii wengine wakali kutokea kule nchini Nigeria. Of course walikuwa kule nchini Ghana. So huenda huko Ghana mtu mzima Harmonize akawa hajatoka mikono mitupu, akawa alifanya baadhi ya ngoma na wasanii kutokea huko nchini Nigeria. So tunaamini kabisa albamu yake mpya itakayokuja itakuwa ni albamu moja kali ile kinoma noma. Kama unavyofahamu Harmonize of course amekuwa ni mkali sana wa melody na ngoma zake zimekuwa zikipenya ile kinoma noma, na mpaka this time ninavyokusanua Harmonize bado anatamba na chupa lake la Attitude ambalo right now linafanya poa sana hapa Afrika Mashariki na nje ya mipaka ya Afrika. Una mtazamo gani kuhusiana na collab ambayo mtu mzima Hbaba ametusanua ya kwamba Harmonize anakuja nayo kwa mwaka huu wa 2021? Ni collab ambayo msanii Harmonize amempa tagi msanii Chris Breezy all the way kutoka huko nchini Marekani. Niachie maoni yako hapa chini, amini komenti yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christyboy_TZ. Bye bye, see you next time.